Kumtembelea leo mama yetu kipenzi, Mama Kanumba. Mama Kanumba bwana, tumekuja hapa kwa sababu ya kwamba nafikiri mwaka mmoja kama umepita, kuna taarifa zilienea kwamba alienda kule kwa Mfalme Zumaridi, lakini pia kupelekwa kwa Mfalme Zumaridi ilikuwa ni aliambiwa kwamba angeweza akamuona Kanumba. Sasa kwa sababu ni takriban kama siku mbili au tatu, Diana Bundala ambaye ndio mmiliki au mchungaji wa kanisa la Zumaridi, Mfalme Zumaridi amekamatwa, tukaona basi ni vema tukaja kumtembelea Mama Kanumba na aweze kutufungukia zaidi. Je, alifanikiwa kweli kumuona Kanumba na ilikuwaje alivyofika huko? Mama, habari?
Nzuri.
Habari za siku nyingi.
Mungu ni mwema, ananipigania.
Naona unazidi kuwa kijana tu.
Mambo yote kwa Yesu.
Kweli. Unaendeleaje? Lakini naona una harakati fulani za movie za hapa na pale.
Kwa kweli namshukuru Mungu, naendelea na harakati za Mungu ili nipate kuishi. Kulima siwezi, biashara sina mtaji. Sasa mtaji wangu ni nguvu zangu mwenyewe.
Sasa hivi mama, kitu ambacho kinachoingizia kipato ni mambo ya filamu.
Mambo ya filamu ndio yanayoniingizia kipato. Siwezi kusema nyingine, na watoto wangu anaijaliwa shilingi moja ananitumia, shilingi mbili ananitumia, na kwa vile silipi kodi ya nyumba, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na sasa hivi umecheza filamu ngapi? Kuna filamu na kuona, lakini kuna wakati naona uko mama, kuna wakati unacheza uko hivi. Ni takriban filamu ngapi tayari umecheza?
Sizijui hesabu, lakini ni nyingi. Nimecheza nyingi, manake tangu mwanangu alipofariki baada ya mwaka mmoja nikaanza kufariki, manake mwezi ujao anatimiza miaka 10. Kwa hiyo nimeshacheza nyingi kwa kweli, nashukuru wananiita na wanapenda maigizo yangu.
Hivi mama, nataka kujua, unajua watu wameanza kufahamu zaidi baada ya kufariki Kanumba, na hata wakati akiwa Kanumba hai hujai kuigiza hata filamu moja. Hichi kipaji ulikuwa nacho toka zamani ambacho ndo Kanumba alilisi kwako, au ilikuwa ni nini?
Kiukweli hiki kipaji nilikuwa nacho mi shuleni sekondari, nilikuwa naigiza sana, na wenzetu wa Nigeria walikuwa wameshaenda mbali, tulikuwa tunatumia novo zao. Kwa hiyo nilikuwa naigiza, niliigiza filamu moja ya, kuna ile No Longer Tears, kuna Every Man, kuna nyingi nyingi nilicheza shuleni. Kwa hiyo nilikuwa naigiza. Ila sasa kwa wakati ule maigizo yalikuwa yana faida, ni kama kujifurahisha tu, hata nyimbo sijui kwaya. Baada ya pale nikaanza kazi, nikazaa, nikawa mama wa nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimeachana na hayo. Lakini kumbe ile mbegu haikuoza. Ni kama ulihifadhiwa sehemu fulani. Baadaye mwanangu nilipomzaa Kanumba, tangu akiwa mdogo nikawa namuona huyu atakuja kufuata mimi.
Lakini yeye alikuwa anajua kabisa mamangu alikuwa ni msanii mzuri.
Ndio, maanake nilivyomwambia alikuwa kila akitoka kuigiza akija anaambia mama, ikionyeshwa kwenye TV, mama hebu nielekeze nimekosea wapi. Nilikuwa namuelekeza, mama nifanye hivi, nikamwambia lakini sisi by then tulikuwa tunacheza zile za kwenye stage. Unajua za kwenye stage zina masharti mengi, lakini hazina mengine hazitofautiani sana na za sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza nini na alikuwa ana enjoy, anafurahi.
Lakini pia haukuwahi kumwambia kwamba na mimi natamani kuigiza au ningetamani kucheza hata movie?
Kwa jinsi nilivyolea, alivyokuwa unaona anatabika, anapata shida. Alivyoanza kupata shilingi 1 2 3 akasema mama, sasa ni wakati wako wa kustarehe. Kaa utulie, uridhike na hiki tunachokupa sisi wanao. Kwa hiyo sikuwa na shida ya kumwambia nataka kuigiza nini, maana sikuwa na shida yoyote. Kwa hiyo na mimi nikawa nimejisahau.
Au kutaka kuendelea na mambo mengine. Sasa mama, kuna hii issue ambayo nafikiri nishawahi kuisikia nyuma kidogo kuhusiana na wewe kwenda kwenye kanisa la huyu Mfalme Zumaridi na akakuambiaga kwamba anataka akakuonyeshe Kanumba. Hebu hii story iweke sawa.
Kiukweli walinitafuta, wakanipigia simu, wakanitumia na tiketi ya ndege going return. Nilikuwa na goma goma, lakini nikaingia kanisani, nikaingia kwenye maombi. Mungu naomba unipe nguvu, unipe uvumilivu, nione niende nikaone kweli Kanumba. Maana mimi tangu amefariki Kanumba kiukweli hata kumuota simuote. Leo hii anatokea kwa watu ambao si hata ndugu zake. Sasa kana najipa moyo, anasema kwa vile wote Wasukuma.
Basi nikapanda ndege nikaenda, wakanipokea vizuri, wakanipeleka nyumbani kwake. Nikafika nikalala, sikumuona. Kesho yake asubuhi binti mmoja anatokea, oh, mimi ndo nimemuona Kanumba. Kwa vile mimi huwa ni mkweli na muwazi, nikamwambia hivi, enzi za uhai Kanumba uliwahi kumuona mkaongea naye? Akasema hapana. Kama sasa unavyomuota unakuwa na uhakika gani kama ni yeye? Sinaona picha nini. Nikamwambia ah, okay fine. Basi Kanumba nakupenda wewe, lakini mimi sijawahi muota. Ina maana mimi mama yake anipendi? Basi nikajipa moyo, labda nisubiri nikilala tena nitamuona. Haya, nimelala siku nyingine. Hiyo siku iliyofuata nikapelekwa sehemu, wakafunga makamera nini na nini. Mama Kanumba, sasa useme sijui. Nikamwambia siwezi kusema uongo, kwanza kesi yangu bado iko mahakamani, na licha ya hivyo Mungu wangu nitamwambia nini? Nimemuona Kanumba.
Kwa hiyo nataka pale useme kwamba tayari umeshamuona.
Nikasema sipangu hivyo tena. Nikamwambia nashukuru babangu na mamangu alinipeleka shule. Nikamwambia msinione kukaa hapa na hii hali yangu. Shule nimeenda vizuri sana. Kwa hiyo huwezi kunipanga katika hili. Kwa kweli nilikataa kabisa. Na kweli sikumuona. Nililala mle kwake siku hizi. Hiyo siku ya mwisho nililala naogopa, maana nilikuwa tayari nishaharibu.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa pale mama kwa matumaini, unakwambia kesho utamuona, na wewe kweli ukawa una shauku.
Ngoja nikwambie Imelda mtangazaji, wewe umeingia leba, unaijua leba. Umelea mtoto, na mimi nilifanya hivyo niende nikahakikishe yupo. Sikumuona kwa kweli. Nilikataa kata kata na naendelea kukataa mpaka kesho. Sikuwahi kumuona. Labda wao walikuwa wanamuona, lakini mimi sikuwahi kumuona.
Sasa huyo dada aliyekufuata akwambia kwamba amemuona Kanumba, alikuwa anataka nini? Maana unajua amekwambia umuone ili akuelezee amekupa ujumbe huu, amefanya nini, au alikuwa na nia gani?
Wao sijui, mimi sikuwaelewa. Maanake yule binti ni kanisa hilo hilo la Mfalme Zumaridi, na ni mmoja wa waumini wa umomo, tena wa ndani, sijui bado yupo, sijui kaondoka, sijui. Ndo walikuwa wamemweka pale, anaambie kwamba Kanumba amemuona. Nikamwambia alivyokuona akakwambia anataka nini? Oh, si, nikaona kwa kweli hii sanaa. Sasa akasema kwa nini Kanumba mumuone nyinyi? Kanumba kaacha dada zake wawili, mimi mama yake ndiko hapa. Kwa nini ndugu zake wasimuone, aonekane kwa watu ambao sio ndugu? Kwa kweli iliniumiza, nikarudi, lakini narudi najua kwamba Kanumba sikumuona, na katika akili yangu na ufahamu wangu nasema hawa hawamuoni Kanumba.
Kwamba itakuwa mna wanaona kitu kingine tofauti.
Wanaona kitu kingine tofauti.
Sasa baada ya hapo katika kuondoka ukaondokaje? Maana kama umeshaharibu na umekataa kwamba wakuwekee kusema Kanumba umemuona, ilikuwaje?
Imelda, mimi haya. Tiketi yangu ya kwenda na kurudi nilikuwa nayo. Kwa hiyo nilivyokataa ni asubuhi, afu Mwanza nimekaa pale, nimezaliwa pale Mwanza. Kwa hiyo ndugu jamaa walikuwa wengi. Kwa hiyo nilivyoharibu pale,
Sasa na ile harakati wale wanaotisha wale hujawaona wanao.
si kesho yake tuliingia kanisani. Yaani mimi nilikaa hivi, mimi natamka Yesu, wao natamka Zumaridi. Nikasema Yesu Kristo, hebu nipe uvumilivu nione kinachoendelea. Wale afu watoto wadogo, yani unawahurumia. Yaani unasema yeye Mungu. La, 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 jamani. Wanaofanya kwa kweli Mungu atusamee.
Mama, unajua kuna watu wengine wanaogopa akiona ile hali. Wewe ulipataje ujasiri wa namna ile kukaa?
Imelda, ukimuomba Mungu, ukimtanguliza Mungu. Unajua nilikaa mpaka ibada inaisha, naangalia nini kinachoendelea. Lakini yote yote mandondocha. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi niliingia vizuri nikatoka vizuri.
Kwa hiyo baada ya kumaliza kanisani ukabidi uondoke.
Baada ya kumaliza kanisani, si ndio tukaenda kule kwenye hoteli na waandishi wa habari nini makamera yao, eli nikiri kwamba nimemuona Kanumba, nimeona tu yale mandondosha kanisani. Mimi Kanumba sijamuona. Yaani
Na tiketi ya ndege umekatiwa kwenda na kurudi, na hoteli umelala.
tayari nilikuwa nayo hapo.
Hoteli umelala hoteli nzuri.
Nzuri kabisa. Yaani mapokezi nashukuru sana. Yaani yalikuwa mazuri, nimekula, nimekunywa maji, soda, yaani nilikuwa na amani. Kasoro ni hiyo tu, sikumuona Kanumba.
Na kwenye hili mama umejifunza nini? Maana yani nini ambacho baada ya kutoka pale kuna kitu gani ambacho ulijifundisha?
Mimi nilichojifunza nikasema, jamani, sisi Wakristo ukamate dini yako moja. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anatuhubiri akasemaje, kuna mtu mmoja alikuwa anafukuzwa na simba, akapanda juu ya mti. Sasa simba chini akinguruma, kururu, anarukia tawi lingine. Wakati simba hawezi kupanda kule. Aguru, anarukia tawi lingine. Mwisho akarukia tawi bovu, akadondoka chini, akaliwa na simba. Ndio hivi tu, yani sawa, sijui mtu, lakini chunguza huku unakoingia pakoje. Na umtangulize Mungu, Roho Mtakatifu akuingie. Usije ukaingia pabaya ukaumwa ukaliwa na simba. Ndio hivyo mimi nilichojifunza tu, especially sisi wanawake kwa kweli. Sijui kwa vile wanawake tuna shida nyingi. Maana ukiangalia wanawake sisi ndio tuko wengi.
Tulivyoongea kuhusiana na mambo ya filamu, kwamba unacheza. Sasa ungetamani kucheza na nani kwa hivi sasa kwa star mkubwa? Unajua unacheza na unaga unacheza filamu nyingi, lakini na wasanii wengine ambao ndo wanachipukia, lakini wewe sasa unaandaa movie yako, unaniambia unatamani sana kuandaa movie kubwa, lakini ungetamani kucheza na star gani?
Yaani mimi kiukweli ningetamani kucheza na Elizabeth Michael ambaye ni Lulu, ili kuondoa ile sintofahamu, oh Mama Kanumba ampendi Lulu, oh Lulu ampendi Mama Kanumba, ile yote kuiondoa. Ningetamani sana nicheze na Elizabeth Michael.
Ushawahi kumwambia hiyo?
Hapana, sijawahi kumwambia, lakini nafikiri hii ni message send.
Na yeye sasa akikwambia kwamba mcheze tena, yani akasikia na akakutafuta sasa kwamba ucheze sasa kwenye filamu yake.
Mimi sina tatizo. Baada ya kutoka gerezani tulicheza movie moja ambayo nimesahau, lakini ilimpatia tunzo Nigeria. Kwa hiyo naamini na hii tukicheza ingine italeta tena tunzo. Mungu atasimama nasi.
Hujaenda kumuona sasa, maana nakajifungua, nilitamani basi ungempigia simu na natamani kumuona mtoto wao ndo.
Yaani natamani sana kumuona mtoto. Mimi kama mzazi, hata hivyo nilitamani kipindi kile kama angeweza kunipatia mjukuu wa kwake na Kanumba, ningefurahi sana. Na hiyo Mungu akaipisha. Sasa huyu aliye naye ningetamani kumuona mimi ni Muhaya, nimpelekee zawadi za Kihaya, nimpe hongera.
Mi
Sina tatizo naye.
asante, mimi natamani natumaini Lulu atakuwa amesikia na ameona kabisa kwamba moyo wako uko safi, na nafikiri hili wazo la kucheza filamu na Lulu ni kitu kikubwa sana.
Ni kweli ni kitu kikubwa sana, kama nilivyokuambia kwamba mimi moyo wangu nilishauachia. Mimi ni Mkristo, nilishasahau yote, nilishasamehe yote, niko vizuri na Lulu popote alipo. Asitegemee kwamba labda Mama Kanumba yuko hivi. Hapana. Nampenda, namthamini, namheshimu kwa rika yake.
Mama, nakushukuru sana.
Haya, asante.